Refresh.
Straight up kupitia Refresh all the way hapa nyumbani Tanzania, tumepata nafasi ya kuzungumza na Joel Lwaga ambaye amepita leo kwenye Refresh. Huyu ni mmoja kati ya msanii wa gospel au injili ambaye anafanya vizuri sana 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 in East Africa. Of course ameachia EP yake inaitwa Trust, iko vizuri sana, unaweza kwenda kuisikiliza. You know he never goes wrong katika upande wa kuimba na vitu kama hivyo, lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakitamani sana kuvisikia kutoka kwa Joel ni kolabo yake pamoja na Goodluck Gozbert, ambayo tulitarajia pengine katika hii EP ya Trust tungeweza kukuta kazi yao ambayo wamefanya pamoja, ila tunaona tumetoka kapa kwa kweli, hakuna kitu kama hicho. Sasa hatujajua ni nini ambacho kipo kati yao, kwa sababu kuna story ambazo zinaongelewa kwamba hawa wawili kuna kama kimvutano fulani, yani ni mafahari wawili, si unaelewa?
Na mimi na Gozbert we are brothers, unajua eh? Ni vile tu issue ya time kutokana na ratiba zetu, unajua yeye tayari anakuwa na ratiba huku na mimi huku. Kwa hiyo mimi naamini tutakapokuwa tumepata muda, tutakapokuwa tuna wakati, nafikiri tunaweza tukalifanya. Sio issue sana cause tunazungumza, tunajadiliana kwenye mambo mengine, so I think muda utakapofika, tutakapokuwa tumepata hiyo nafasi wote, tutafanya tu, no problem kabisa. Yeah.
Unawaahidi nini mashabiki zako kwenye hilo? Hebu toa tamko rasmi.
Sasa mimi siwezi kuahidi kwanza kwa sababu unajua ni kitu cha pande mbili. Kwa hiyo mimi nikiwaahidi wakati mimi na Gozbert hatujazungumza bado itakuwa sio sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu kama nilivyosema sisi ni marafiki, ni washikaji, tunazungumza. Tutazungumza, nafikiri tutakapokuwa tumepata wasaa, unajua tutazungumza, na baada ya hapo sasa tutajua ni lini ambako tunaweza tukaambia watu jamani, sasa tegemeeni hichi kitu kinakuja, lakini kwa sasa bado.
Okay. Lakini mimi swali langu ni kwamba the way ambavyo umeiachia EP yako haukuifanyia launching kama vile kuiandalia event, kuperform nini na vitu kama hivyo, kama ambavyo tumezoea namna ambavyo watu wana launch album na EP. Kwa nini umeamua kuachia EP katika mfumo huu ambao umeuachia?
Ya kwanza ni kwa sababu nilikuwa kimya kwa muda kidogo. Ni muda mrefu tangu nimetoa project yangu ya mwisho, kwa maana ya wimbo wa mwisho, lakini nikaona badala ya kusubiri mpaka tuje kufanya event, kwa huu kimya niwapatie watu kile kitu ambacho wanatamani kukipata kwenye mioyo yao, lakini nimetaka watu wazipate hizi nyimbo ziwahudumie tayari, waziwe kwenye mioyo yao, ili tunapokutana sasa kwenye event tuweze kuziimba kwa pamoja. Kwa hiyo mwezi wa 11 of course nina event, ni exclusive kabisa, tutakuwa na event matata sana mwezi wa 11 ambao ninaamini itawabariki watu wengi, na wale ambao watapata nafasi ya kushiriki wataelewa ni kwa nini tulitamani kuachia nyimbo kwanza ili tuwe na nafasi ya kuimba kwa pamoja, na hata wale ambao watafuatilia kwenye social networks zetu, social media zetu, amini wataweza kuelewa ni kwa nini tulifanya hivyo. Kwa hiyo tumeachia kwanza, watu waendelee kukaa nazo, zikae mioyoni, ziingie mioyoni vizuri, watu wawe nazo, and then mwisho wa siku tutaiziimba kwa pamoja.
Sawa sawa. Mapokezi ya EP wewe unaionaje?
Yamekuwa makubwa kwa kweli. Mungu ni mwema, namshukuru sana Mungu kwa kweli, na watu wote, wadau wangu, fans wangu mbalimbali, kwa kweli imekuwa ni njema sana. Huko kwenye digital platforms kunafanya vizuri, video kule ya Mifupani YouTube inaendelea kufanya vizuri na bado watu wanaendelea kuview. Kiukweli imekuwa vizuri, hii imenitia moyo sana na kuniimarisha sana.
Okay. Mifupani ndio video pekee ambayo sasa hivi iko YouTube na watu wameifuatilia na kama wiki mbili nadhani. So far utaratibu wa utoaji wa video utakuwaje kuelekea kwenye hiyo event sasa ya kufanyia launching rasmi?
Of course mpaka mwezi wa 11 naamini tutakuwa kama tujamaliza zote tano, basi angalau 3 mpaka 4. Tunataka kuendelea kuachia video za hii EP, na of course tunashoot videos, tuko tunaendelea kushoot video zote. Na nafikiri wiki hii tutawauliza watu, wenyewe ndio watatuambia wanavyotaka. Tutawaambia wanataka tuende na video gani sasa baada ya Mifupani. And then watakaotuambia suggestions zitakazokuwepo kwenye wimbo watakaotaka, basi tutauachia huo wimbo.
So kuna faili bwana ambalo limetufikia bwana Joel. Unajua ni jambo ambalo limetushtukiza kidogo, hata hivyo tukaamua tukizungumza na wewe tuweze kupata uhakika kutoka kwako. Inavyosemekana bwana Joel, kuna binti mmoja anafahamika kwa jina la Debora.
Huyu binti ulikuwa naye katika mahusiano mazito tu ambapo mliahidiana mpaka kuoana na vitu kama hivyo, lakini baadaye ikaja ikawa vice versa. Ila cha zaidi ni kwamba Deborah ana mtoto wako, mtoto anaitwa Chloe, na hizi ni story ambazo zipo everywhere na watu wanazungumzia. Tunavyojua mwanamke ambaye ulimuoa sio huyu ambaye tunamzungumzia. Kitu gani ambacho kiliendelea hapa katikati na hizi stories zina ukweli kiasi gani?
Hizo ni maneno tu mzee za mitandaoni.
Kweli?
Kabisa bro, kabisa.
Story ni kwamba Joel Lwaga bwana, kuna binti mmoja ambaye amemuumiza, na huyu binti anafahamika kwa jina la Deborah, ambaye mlibahatika kupata mtoto ambaye anaitwa Chloe, na ukamwahidi binti yule mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu kwamba binti wewe, mimi nitakuja kukuoa.
Mimi ngoja nikupe kazi moja. Mimi naomba nikupe kazi moja wewe kwa ajili ya wale wanaotazama pia. Nafikiri kama kuna mtu wewe amekwambia hivyo, wewe ungenisaidia kitu kimoja Mchaga, wewe ungemtafuta huyo mtu akazungumza yeye kama hayo maneno ni ya kweli, kwa sababu mimi habari kama hiyo haipo. Mimi ninachojua haipo hiyo habari. Kwa hiyo sasa kama kuna mtu anadai hivyo, mimi nafikiri kuthibitisha, uthibitisho mzuri unakuwa ni kumtafuta yule muhusika, alafu unamuhoji, alafu azungumze hayo mambo kwamba mimi niliwahi siku kumwahidi madhabahuni sijui na nini. So mimi nafikiri huyo mtu kama atatokea na atasema hivyo, ndo watu watajua ni kweli ama si kweli. Lakini ukiniuliza mimi kama kuna hiyo habari ama sio kweli, mimi unakuwa unanionea tu Mchaga.
Mtoto unaye? Una mtoto?
Mzee, mimi sina mtoto.
Kabisa Joel Lwaga, una mtoto kabisa, hata kusingiziwa yule.
Mchaga, hebu tuachane na hayo mambo mzee.
Watumishi wa Mungu mna mambo.
Muda ukifika watu kama yani kama mimi yani ngoja niseme mimi nikishakuwa kila kitu kiko sawa, nina mtoto na watu, sio siri yani sio mambo ya siri. Muda ukifika watu watafahamu
Nani baba yako akiroho anafahamu lakini kwamba una mtoto nje.
kwamba Mchaga. Mchaga, si nishakujibu swali, tuache ya mambo, sio tuache, sio sahihi kuyazungumzia.
Kwa hiyo unaturuhusu tumtafute Deborah kwa ajili ya kuzungumza.
Ndio maana nimesema nyinyi kuweni huru. Kama nyinyi mnamfahamu huyo mtu na ama mnasikia watu wanasema hivyo, nyinyi mtafuteni, mkisha mtafuta sasa mkamuoji, mkaweza kuongea naye na akasema. Mimi ukiniuliza mimi unanionea. Kwa kama yuko mtu anasema mimi nilitaka kumuoa, sijui nikamwahidi mbele ya madhabahu na nini, it's better mkamtafuta Mchaga, alafu yeye ndo akathibitisha ni kweli ama si kweli.
Na hayo majina mawili uje kuyasikia, Deborah na Chloe.
Bana Mchaga. Mchaga, yani tuachane na hizo mambo mzee. Turudi hapa kwenye Trust EP kaka.
So tukiachana na hivyo, tuna story nyingine pia, speaking of your relationship na ndoa yako, inavyosemekana baada ya kumwoa mke wako kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa, especially kiafya kwa upande wa mke wako. Alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya akili na inavyosemekana hadi sasa hivi sio mzima. Lakini pia cha zaidi ni kwamba mmeachana, hampo tena pamoja. Hata katika Instagram page yako tunaona umefuta hadi picha mlizowahi kupiga pamoja, mpaka zile picha za harusi ulizopost pia nazo umezifuta.
Nilifuta picha kwa sababu ya lengo la kubrand page yangu kwa ajili ya Trust EP. Okay, ilikuwa ni kurebrand page kwa ujumla, lakini una brand page kwa kuanza na project fulani. So EP ya Trust ilikuwa ndio project iliyotumika kuanza kwenye kubrand. So nilifanya ku archive picha zote, kwa zile picha za msingi ambazo nilizokuwa nazihitaji nimezihifadhi, kama hizo za harusi yangu, picha za mke wangu na vitu vingi nimezihifadhi. Kuna mpangilio, kama watu wataangalia kwenye page yangu, kuna mpangilio fulani umetengenezwa, unakuta upande fulani mzima labda ni about Trust, upande fulani mzima ni picha zangu. Kwa hiyo huu mpangilio ndio ambao unautaka na ambao nitaurudisha tu, baadhi ya picha zitaanza kurudi na sidhani kama ina sababu yoyote ya kuleta mkanganyiko. Kwa hiyo picha si za harusi za mke wangu, picha zangu mwenyewe, kwa sababu sijadelete tu za mke wangu, hata za kwangu mwenyewe za zamani zote zitarudi. I'm branding na brand hii page ili ikae vizuri kwa watu wasijali kabisa. And everything is fine. Mimi na mke wangu tuko sawa. By the way, mke wangu yeye anaelewa, alishaelewa before hata sijafanya, kwa sababu alijua kwa nini nafanya. Kwa hiyo mimi na mke wangu tuko sawa, wala hakuna changamoto yoyote.
Pengine tunaposikia habari za mtumishi Ayubu kujaribiwa, pengine vitu ambavyo tunaweza kuona kama ni vya kufikirika, lakini kumbe vipo katika maisha halisi. Hata watumishi kama nyie wakina Joel Lwaga huwa mnajaribiwa.
Yeah.
Okay. Sasa nasema hivi, hii ni kwa nini kumekuwa na tetesi ambazo ziko chini, of course kuhusiana na ndoa yako kwamba kuna vitu ambavyo viko sawa na mke wako na Baada inasemekana baada ya honeymoon kuna tatizo ambalo mke wako alilipata la akili kidogo. So far wewe ni mtumishi wa Mungu bwana, na moja kati ya sifa za mtumishi wa Mungu ni kuwa mwazi na mkweli. Tunatamani kusikia kutoka kwako Joel Lwaga, tuelezee kuhusiana na hili, nini ambacho kinaendelea? Ni kweli wife shemeji yetu ana tatizo la akili,
Hapana, sio kweli, sio kweli, hakuna kitu kama hicho. Isipokuwa mimi nafikiri swala la maradhi, kuumwa, changamoto ziko kwa watu wote, wala sio swala ambalo labda linaweza likanipata mimi tu ama likawapata watu fulani. Nafikiri watu wote wanapata na hizi changamoto. Kwa hiyo mimi kama binadamu wengine ama mke wangu kama binadamu wengine, kupata changamoto za kuumwa na nini ni kawaida, lakini haliko kama hivyo watu wanavyolisema. Mke wangu is fine, mental yuko sawa kabisa, very active, very bright. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Sasa kwenye kuzungumzia kuhusiana na kuumwa ama aliumwa nini, hapa sasa naona ni mambo ambayo yanatakiwa kubaki kuwa ya familia yangu zaidi. Ni so private for unajua ni kitu cha familia yangu. Sasa sio sahihi kuanza kuzungumza nini kinaendelea. Kwa wale mashabiki zangu ama watu wanaonifuatilia na kunipenda, kikubwa wanachotakiwa kufahamu kama ni watu wanaonitakia mema ni kwamba mke wangu yuko sawa na hana hayo matatizo ya akili ambayo watu wanayazungumza. Sasa kuhusiana na changamoto za kuumwa na mengine, hata mimi huenda labda nimeumwa wiki iliyopita, watajuaje? Kwa hiyo swala la kuumwa ni jambo la kawaida, linampata kila mtu, but she is fine.
lakini alipitia kwenye matatizo ya maradhi.
Yani sio mambo ya akili kama watu wanaosema. Mke wangu hana shida ya akili jamani, wacha hizo mambo. She's fine, lakini changamoto, na narudia tena, changamoto za kuumwa si sawa nikaeleza, unajua sasa aliumwa hivi, ilikuwa hivi. Wajue tu kwamba kuumwa kunaweza kumpata kila mtu. Ndio maana nimesema hata mimi hawawezi kujua, they never know, hata mimi labda I was sick yesterday or the day before yesterday. So hii ni jambo linatokea la maradhi ambao mtu yote anaweza kumpata. Kwa hiyo sio vizuri kulizungumzia sana ama kutaka kulitolea details. Sio sahihi pia hata kwa mke wangu, kwa vile ninavyomheshimu na kumpenda.
Sasa kama hamjaachana, mpigie, tunataka tumsikie. Kama bado mko pamoja, piga simu, si simu zipo.
Mke wangu,
Mume wangu.
mambo?
Poa. Poa.
Unaendeleaje mama?
Endelea vizuri na wewe?
Niko poa, ndo nimemaliza kunyoa hapa.
Aha.
Sasa niko na watu hapa bwana, wameniwekea hadi mic hapa. Wanataka wakusalimie. Wewe wasalimie tu, wala usiogope, wasalimie tu mke wangu.
Akina nani sasa?
Wewe sikiliza mke wangu.
Mungu mcheke.
Wewe si unaniamini mimi mke wangu?
Kukuamini na kuamini, lakini unajua mimi mke wako siwezi hayo mambo. Yaani hayo mambo na mimi ni vitu viwili tofauti.
Shemeji, mama mtumishi,
Be.
shalom shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe bwana.
Amina za kwako.
Salama, mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi TV kwenye kipindi cha Refresh.
Okay.
Tuko na mtumishi wa Mungu sasa hapo. Tulikuwa tuna baadhi ya maswali kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea.
Oho. Sasa mke wangu, Mchaga, mke wangu, mama ulikuwa unataka kukusalimia.
Sasa ngoja kwanza
Nafikiri ni yao ni kukusikia mke wangu. Wamekusikia mke wangu, wewe pumzika, mimi nikitoka saluni mama nakuja na kupitia twenzetu mama, leo ni birthday yangu, si ndio?
Eh.
Haya mke wangu, baadaye.
Joel amejaribu kutuchenga mtumishi wa Mungu.
Sadi, walichotaka ni nini? So wanasema wanataka kumsikia. Wamemsikia hawajamsikia? Mke wangu huyo hapa amemsikia na yuko sawa, na mimi jamani namaliziwa hapa.
Wamemsikia shemeji mzima.
Leo ni birthday yangu najua Mchaga, kwa hiyo
Ila Joel Lwaga, mke wako umemsave nani?
ni amani ya moyo wangu. Na namba mbili of course. Ya kwanza ni my peace kwa Kiingereza, ya pili ni amani ya moyo wangu.
Kwa ni tulizo la moyo wako.
Mke wangu anaitwa Peace. Kwa hiyo peace ya kwanza ni my peace, ya pili ni amani ya moyo wangu kwa Kiswahili na Kiingereza.
Ni tulizo la moyo wako kabisa.
Mchaga. Tulizo la moyo wangu ndio sinema nimemuoa kaka.
Bwana, sawa bwana. Ila bwana, wanasema ukitaka uzipate baraka za Mungu, mbali na utumishi ambao unafanya, tunaamini kupitia utumishi ambao unafanya kuna baraka nyingi ambazo unazipata za Mwenyezi Mungu. Lakini tumtafute yule binti tumalize.
Hiyo sio kazi yangu sasa. Mimi siwezi kufuatilia fununu Mchaga. Wewe si ndo mtangazaji? Wewe ndo mwenye habari. Kwa hiyo mimi nafikiri wewe ndo ungeenda huko kusaka hizo habari, lakini mimi kama mimi Mchaga sio sawa. Huko tumalize Mchaga, tuliache hilo swala. Mimi nimeshamaliza kwa conclusion yangu hiyo. Mengine yaendelee mwanangu. Au sio?
Chochote cha kuambia mashabiki zako?
Nawapenda sana, napenda namna ambavyo wanaendelea kunisupport. Nguvu yao kwangu ni kubwa sana. Na niwaahidi tu mambo mengi mazuri yanakuja.
Album inakuja, tuna kazi nyingi zinakuja, waendelee kusupport. Waingie kwenye digital platforms, I mean. Boomplay album yangu, I mean Trust EP inapatikana Spotify, Apple Music, Audiomack, kila mahali. YouTube pale kuna Mifupani, waingie pale waandike tu Joel Lwaga, video ya Mifupani itakuja, waitazame pale waweze kushare hizo mambo na watu wengi ambao wanataka ziwafikie hizi habari. And Mungu atawabariki zaidi. Nawapenda sana, asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana bro.
So wow. Jamani walimwengu, acheni domodomo ndugu zangu. Acheni mambo ya kuongea vitu ambavyo hamna uhakika navyo. Wenzenu wako pamoja na mahusiano yao vizuri kabisa. Na umesikia for the very first time on Refresh, Joel Lwaga amempigia mke wake and wapo pamoja, wako vizuri na mwanamke wake hasumbuliwi na matatizo yoyote ya kiakili kama inavyoongelewa. We are happy for you guys, na mfike mbali zaidi hadi kuzikana, wenyewe wanasema. Tunawaombea mema.
Refresh.